Raise up your hands. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko mbele zako
niko mbele zako asubuhi ya leo,
asubuhi ya leo, kwenye ibada ya kwanza na ibada ya pili.
kwenye ibada ya kwanza Na ibada ya pili.
E Bwana Yesu, asante
E Bwana Yesu,
Asante Kwa ajili ya ibada ya kwanza.
kwa ajili ya ibada ya kwanza. Asante sasa kwa ibada hii ya pili.
Asante Kwa ibada ya pili.
Umenipa neema ya kuwa mbele zako.
Umenipa neema Ya kuwa mbele zako.
E Bwana Yesu, asante kwa maana mimi ni mshindi katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
E Bwana Yesu, asante kwa maana mimi ni mshindi katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai.
E Baba, mimi ni zaidi ya mshindi.
E Baba, mimi ni zaidi ya mshindi.
Umenifanyia mengi na kushukuru.
Umenifanyia mengi Na kushukuru.
Wewe ni mwaminifu, ni mwenye nguvu, ni Mungu wa ajabu, utendaye mambo ya ajabu mno kuliko yale tuombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu Bwana.
Wewe ni mwaminifu, ni mwenye nguvu, ni Mungu wa ajabu, utendaye mambo ya ajabu mno kuliko yale tuombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu Bwana.
Baba, asante kwa ajili ya majira haya, majira ya kushamiri.
Baba, asante kwa ajili ya majira Majira ya kushamiri.
Eh, Bwana Yesu, ni wakati wako kwangu mimi kushamiri.
Bwana Yesu, ni wakati wako kwangu mimi kushamiri.
Eh, Bwana Yesu, nakwenda kushamiri, nakwenda kushamiri, nakwenda kushamiri, nakwenda kushamiri, nakwenda kushamiri.
Eh, Bwana Yesu, nakwenda kushamiri. Nakwenda kushamiri. Nakwenda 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 Eh, Bwana Yesu, nakwenda kushamiri.
Eh, Bwana Yesu, nakwenda kushamiri kwa damu yako, kwa jina lako, kwa nguvu zako.
Kwa damu yako, kwa jina lako, kwa nguvu zako.
Mimi ni mshindi, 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 mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi.
Eh, Bwana Yesu, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi.
Eh, Bwana Yesu. Mimi ni mshindi. Mimi ni Mimi ni Mimi ni mshindi.
Eh, Baba, asante, nimeshinda vita zote.
Eh, Baba. Asante. Nimeshinda Vita zote.
Asante, wewe ni Mungu wangu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante. Wewe ni Mungu wangu. Katika jina la Katika jina la Katika jina la Yesu.
Father, thank you. I thank you.
I thank you.
I thank you.
I thank you.
I glorify you.
I glorify you.
I honor you.
I honor you.
I magnify you. Thank you, God.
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 I bless you, my Father. I bless you, my Father.
Bless you, my I bless you.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father.
Thank you, Holy Spirit.
In the name of Jesus.
Thank you, Father. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mkono wako juu. There are something of God is coming this season.
Amen.
Kuna jambo la kipekee na kutokea majira haya.
Amen.
Something wonderful.
Amen.
Something amazing.
Amen.
Something great.
Amen.
Something beautiful.
Amen.
Something good is coming.
I receive. Amen.
It is coming.
I receive.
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 It is coming.
I receive I receive.
It is coming. It is coming.
I receive.
It is coming.
I receive I receive
It is coming. We are into a new season. We are in a new season.
Amen.
Something amazing is coming to you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante.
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 Maisha yangu hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Maisha yangu hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Ninajua kama ulivyosema na mimi na uhakika maisha yangu hayatakuwa kama yalivyokuwa katika jina la Yesu.
Najua kama ulivyosema na mimi na uhakika maisha yangu hayatakuwa kama yalivyokuwa Katika jina la Yesu.
Ewe shetani, ewe adui, nimesha kushinda.
Ewe shetani, ewe adui, Nimesha kushinda.
Hakuna uchawi, wala mapepo, wala magonjwa, wala laana, wala mikosi, wala aibu, wala nuksi, wala mateso, wala fedhea kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna uchawi, wala mapepo, wala magonjwa, wala laana, wala mikosi, wala aibu, wala nuksi, wala mateso, wala fedhea kwenye maisha yangu, katika jina la katika jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Baba, asante kwa maana hakuna laana, hakuna mateso, hakuna fedhea kwenye maisha yangu. Majira haya ni ya kushamiri, majira haya ni ya kustawi. Bwana Yesu, naenda kushamiri. Hakuna mateso kwenye maisha yangu, hakuna mateso tena ndani yangu, hakuna laana kwenye maisha yangu, hakuna fedhea kwenye maisha yangu, hakuna matatizo tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana majira haya ninaenda kushamiri, ninaenda kushamiri. Ni majira yangu ya kushamiri, ni majira yangu ya kushamiri. Biashara zangu zitashamiri, kazi yangu itashamiri, huduma yangu itashamiri, watoto wangu watashamiri, familia yangu itashamiri, kazi zangu zitashamiri. Ni majira ya kushamiri. Hakuna kilio tena, hakuna majonzi tena, hakuna mateso tena, hakuna aibu tena, hakuna fedhea tena, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana majira haya Kila mmoja mmoja, mtoto wa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, tutakutukuza wewe, tutakutukuza wewe, tutakutukuza wewe, tutakutukuza Jehova. Tunakubariki Jehova, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mkuu sana Baba, asante Yesu, asante katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah. I want to read something here in the book of Proverbs 3:6. The book of Proverbs 3:6. I want to pray something. Kitabu cha Mithali 3:6. The Bible says, in all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri Mungu, naye atayanyosha mapito yako. Mungu anahitaji akunyoshee mapito unayopita nayo. Anasema mkiri yeye, acknowledge. English says, and acknowledge him. Mkiri yeye, atanyosha mapito yako katika njia zako zote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, Bwana Yesu, ninakukiri wewe, na acknowledge, na acknowledge, na kutukuza, na kukiri wewe katika maisha yangu, nyumbani kwangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa biashara zangu, kwa kazi yangu, kwa afya yangu, na kukiri wewe.
Bwana Yesu, nakukiri wewe, kiri wewe, nakukiri wewe, nakutukuza, nakukiri wewe katika maisha yangu, kwa biashara zangu, kwa kazi yangu, kwa afya yangu, nakukiri wewe, nakukiri wewe, Mungu mwenye nguvu, unaweza, unatosha, unaweza, wewe ni Mungu wa ajabu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, unaweza, unatosha, unauweza. Wewe ni mshindi, ni Mungu wa ajabu, una nguvu za ajabu.
Mungu Baba, nakukiri, Baba, nakukiri, nakukiri wewe Yesu, nakukiri wewe Yesu.
Mkiri yeye, mkiri yeye, mkiri yeye. Pray, pray.
Baba, nakukiri, Baba, nakukiri, nakukiri.
Anayanyosha, mkiri, mkiri sai. Anayanyosha mapito yako, anayanyosha mapito yako, anayanyosha mapito yako, anayanyosha mapito, anayanyosha mapito.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeinua, wewe ni Mungu unayebariki, wewe ni Mungu unayeenda kunishamirisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
La paka paladosh. La ba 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 ba. I acknowledge you, God. Rike palados. I acknowledge you. I acknowledge you, my Father.
Ninajua Bwana Yesu unaenda kunyosha mapito yangu yote. Ninakukiri wewe asubuhi ya leo, nakukiri wewe asubuhi ya leo, ninakukiri Bwana, ninakukiri Bwana kwa
Mkiri Yesu katika njia zako zote, atayanyosha mapito, atayanyosha mapito.
rapasataraba likaradosi rikarabosa likarabosa rikarabosa rikarabasi rikarabosa.
Hayo mapito ulionayo atayanyosha leo, atayanyosha leo, atayanyosha leo, atayanyosha leo, atayanyosha leo, atayanyosha leo, atayanyosha leo.
Baba nakukiri riapaseka. Baba nakukiri wewe, nakukiri Jehova, nakukiri Jehova, nakukiri Mungu wangu, nakukiri wewe.
Mkiri yeye, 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 mkiri, mkiri, mkiri yeye, mkiri yeye,
Wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu, unastahili Bwana, ni wewe Yesu. Hapa nilipo ni kwa neema yako, ni kwa fadhili zako. Natambua ukuu wako, natambua wema wako kwenye maisha yangu. Ni wewe Yesu unayenilinda, unayenitetea. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unayelinda nyumba yangu, ni wewe Bwana unayetupa uzima, unayetupa afya, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Natambua uwepo wako, natambua ukuu wako kwenye maisha yangu, nautambua Bwana, natambua Bwana. Ndiyo maana mchana wa leo nakupa wewe utukufu. I give you all the glory, I give you all the honor. Baba, nakupa utukufu na heshima zote na azama zote na nguvu zote ni zako Baba. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Riakaparabase, rikaparabase, rikaparadose, riakaparaba, rikataraba. Mkiri Bwana mchana wa leo, mkiri Bwana mchana wa leo, mkiri yeye, mkiri yeye, riakatarama kwa jina la Yesu.
mkiri, mkiri, mkiri. Hallelujah. Sema Baba asante. Amen. Thank you. God bless you. Greet your neighbor next to you. Tell I love you. Welcome to the second service.
Amen.
You are blessed.
Amen.
I thank you. God bless you wherever you are. You are watching us. May the Lord bless you. May the Lord bless you and encourage you, and God preserve you in the mighty name of Jesus. You are blessed wherever you are. You are watching us. Maybe you are tuning on. And God bless you. You are watching us from Kenya. You are in Botswana, Rwanda. You are in Uganda, Rwanda, Burundi. Maybe you are in South Africa. You are Mexico, Europe. You are Denmark, Mexico. God bless you watching from America. You are in the UK. May the Lord bless you and cover you. And we do believe your life shall never be the same again. God is going to do something marvelous, something wonderful, something great in your life.
In the mighty name of Jesus Christ, things is coming, great things are coming, and may the Lord will bless you. We know we are unto new season, the season of flourishing. You are going to flourish in the mighty name of Jesus, no matter what, but God is about to change your life. In Jesus' mighty name, you are blessed. Amen and amen and amen. Hallelujah. Praise God. Mungu akubariki sana. Mseme jirani yako, mwambie Mungu anakupenda. Ongea kwa kweli kwenye ibada ya pili. Kuna jambo linakutokea muda sio mrefu. Amen. Kuna jambo linatokea muda sio mrefu. Kuna jambo linatokea kwako muda sio mrefu. Haya ni majira ya kushamili. Jeremiah, house covenant, house covenant. Agano la nyumba. Agano la nyumba. Mungu huwa hana haja ya watu hata siku moja. No. Mungu huwa hana haja na watu ili afanye kazi yake duniani. Amen. Mungu huwa ana haja na mtu huyu mmoja. Amen. Yaani Mungu huwa anaanza na mtu, huyo mtu inakuwa taasisi. Bwana apewe sifa. Yaani ni kama mimi alianza na Prophet Philbert chini ya mwembe. Bwana apewe sifa. Leo ametengeneza kanisa la Bwana Yesu linakwenda dunia nzima, linakuwa taasisi kubwa. Amen. You get my point? Kwa hiyo Mungu anaanza na mtu mmoja, anataka mtu mmoja ili atengeneze nini? Kampuni, kiwanda, taifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu siku zote anaangalia mtu huyu mmoja ili atengeneze nini? Taifa au taasisi. Kwa hiyo Mungu alianza na Yesu mmoja, ikatengeneza Kristo dunia nzima. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu alianza kuanza na wewe, akatengeneza jambo la ajabu sana. Mungu alianza na Ibrahim, akatengeneza taifa la Israeli. Oh my God. Amen. Kwa hiyo Mungu alianza nani? Na Ibrahim. Kwa hiyo Mungu alianza kutoa mtu mmoja hapa aka-influence dunia nzima. Inawezekana kama wewe. Amen. Kwa hiyo Mungu anaanza na mtu huyu mmoja ambaye yuko tayari. Akitokea mtu mmoja ambaye yuko tayari, Mungu akaanza naye, huyo mtu anatengeneza taasisi, anatengeneza taifa. Bwana apewe sifa. Sasa kinachosumbua watu, imeandikwa mkikubali na kutii mtakula mema nini? Ya nchi. Mkikubali na kutii mtakula mema ya watu. Wengi wako wanakubali lakini hawatii. Mkikubali plus kutii mnakula mema nini? Ya nchi. Watu wengi wanakubali lakini hawatii. Bwana apewe sifa. That's why watu hawako tayari kula mema ya nchi. Ili ule mema ya nchi lazima kwanza ukubali, uongeze kutii, then unakula mema nini? Ya nchi. Kwa hiyo watu wengi hawako tayari kutii. Unaweza kukubali. That's why anasema walioitwa ni wengi, wateule ni nini? Ni wachache. Wanaitwa wengi, lakini wanaokubali ni wachache. Bwana apewe sifa. Unanielewa eh? So we need to discuss about house covenant. House covenant. Listen me carefully. Agano la nyumbani. Nyumba, unaposema nyumba, unaongea mtu, sio watu. When I speak house, you are speaking a person. Kila mtu hapa ni nyumba. Kila mtu hapa ni nyumba. Amen. Narudia tena, kila mtu hapa ni nyumba. Kila hapa ni nyumba. Kila mtu hapa ni nyumba. Kila mtu hapa ni nyumba. Kila mtu hapa ni nyumba. Asa unategemea wewe ni nyumba ya nani? Muulize jirani yako, wewe ni nyumba ya nani? Wewe ni nyumba ya nani? Eh? Wewe ni nyumba ya nani? Kila mtu hapa ni nyumba ya mtu. Kila mtu hapa ni nyumba. Yaani kila mtu hapa ni nyumba ya mtu. You shall understand me? Tunaelewa baadaye. Kila hapa mtu ni nyumba ya nani? Ya mtu. Sasa mwanamume ataacha nyumba ya baba yake, Bwana apewe sifa. Kila mtu hapa ni nyumba ya nani? Ya mtu. Kwa hiyo wewe kama ni Kimaro, ni nyumba ya Kimaro, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kila mtu hapa ni nyumba ya mtu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo nyumba si tu building.
Amen. That's why nyumba haitambuliki kwa nyumba, inatambulika kwa owner. Bwana apewe sifa. Watasema ile ni nyumba ya John, ile nyumba na Juma. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nyumba, nyumba ya, kwa kila mtu hapa ni nyumba. Kwa lugha nyingine, ukifa bila kujenga ni dhambi, kwa sababu wewe mwenyewe ni nyumba. Bwana apewe sifa. Kwa kila mmoja hapa ni nyumba ya mtu. Unisikie, kuna mahali naelekea. Kwa kila mtu, kinachotusumbua maisha ya wanadamu ni nyumba. House, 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 house. Bwana asifiwe. Listen, I'll teach you something. Kinachosumbua matatizo, vita tunazopita nazo ni nyumba. Ile nyumba, kila nyumba ina model, ina way of life. Bwana apewe sifa. Kila nyumba hapa ina the way of life. Na ile nyumba inatofautiana na the way of life. Kwa kila nyumba ina namna ya maisha, namna ya kuishi. Na watu hapa tunateswa na nyumba. Kila nyumba ina namna ya kuishi. Na kila nyumba ina namna ya kuingia. Hata Biblia inasema ingia nyumbani kwa Mungu nini? Ingia nyumbani kwa Mungu kwa furaha. Na alifurahia nilipoambiwa twende nyumbani kwa nani? Kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa kila nyumba ina namna ya kuingia. Kila nyumba ina protocol ya kuingia. I want you to listen carefully. Kila nyumba ina protocol ya kuingia. Hear me. Kuna nyumba ukiingia una knock. Bwana apewe sifa. Kuna nyumba ukiingia una bonyeza kengele. Bwana apewe sifa. Kwa nyumba ili uingie unatumia remote. Bwana apewe sifa. Kwa nyumba ukiingia una ile nini ile? Ile inaitwaje? Kitasa ile ya komeo. Bwana apewe sifa. Kwa kuna nyumba ambayo ili uingie ina nini? Ina komeo. Kwa kila mmoja hapa ni nyumba. Sasa listen, listen, I'll teach you something. Okay? Namba vijana watatu hapa. Njoo vijana watatu, ndio wa kike, wawili na wa kiume. Njoo. Come, njoo, njoo, njoo wote, njoo. Anybody come. Okay? Okay, listen carefully. Okay. Kwa mfano, wewe ukiingia kwenye nyumba, amen, anavyoingia kwenye nyumba huyu, na wewe unavyoingia, na wewe nini? Tofauti. Kuna mwingine ili aingie kwenye nyumba, anaanza kwenye gate. Bwana apewe sifa. La kwanza anafungua. Ili aingie kwenye nini? Kwenye nyumba. Kuna mwingine akiingia kwenye nyumba ni kwamba anasukuma tu mlango, anafanyaje? Anaingia. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine akiingia kwenye nyumba lazima abonyeze nini? Remote. Sasa kwa kadri mnavyoingia kwenye nyumba, kwa define maisha ya mtu jinsi yalivyo. Bwana apewe sifa. Kwa sometimes ukiona nyumba ya mtu unaweza ukadefine maisha ya mtu. Naeleweka vizuri eh? Ya kuna watu wengine kuna sehemu hawezi kulala. You get my point? Kuna watu wengine kuna sehemu hawezi kufanyaje? Kulala kabisa. Amen. Ila kuna watu wengine kuna sehemu anajisikia comfortable kulala. Dhambi sio kulala, no. Ni aina ya nyumba aliyo nayo. Kila mmoja hapa ni nyumba. Listen, kuna maana ya kitu naelewa. Kwa hiyo huyu ni nyumba na huyu nini? Ni nyumba na huyu ni nyumba. Kwa hizi ni nyumba tofauti. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hii nyumba itakuwa na watu au vitu vya kukaa kwenye hiyo nyumba. Kwa ndani ya huyu nyumba na huyu nyumba kuna vitu vitakaa ndani. Bwana apewe sifa. Sasa style ya nyumba hii tofauti na style ya nyumba, tofauti na style ya nyumba hii. Amen. Sasa kila nyumba ina Mungu. Kila nyumba ina Mungu, na huyo Mungu ndiye anaipa nyumba namna ya kuishi na style ya maisha. You understand me? Yani kila nyumba, yani hey my God. Kuna nyumba ukienda unakuta baba na mama ndio wanaomba peke yao. Baba sifa. I will teach you something.
Hiyo utakuta baba na mama ndio wanaomba peke yao. Watu wengine hawaombi. Kwa nyumba ukiingia, baba anakunywa pombe, mama anaomba. Hiyo ni nyumba, Bwana apewe sifa. Nyumba hii moja. Kwa nyumba ukiingia, wote hawaombi, hata kanisani hawaendi. Hiyo ni nyumba. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni nyumba. Listen, I'm going somewhere. I'm going somewhere. Utanielewa na leo utashtuka sasa. Hiyo ni nyumba. Kwa hiyo miungu duniani au uchawi duniani, uchawi wowote huo unaanzia nyumbani. That's what Biblia inasema, adui wa
Ni wale wa nyumbani kwake.
ni wale wa nyumbani. Leo utajua maana yake ni nini. Ni wale wa nyumbani mwake. Yaani hakuna adui mwingine duniani. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Yaani umaskini ulionao, hakuna mtu anayesema na kuroga. Kuroga wewe nani kwani? Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Bwana apewe sifa. Yaani adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Kwa hiyo vita iko kwenye nyumba. Bwana apewe sifa. Yaani kuna mtu amekuwa, Yesu alifanya maskini tuwe nini? Matajiri. Bwana apewe sifa. Kuna mtu mwingine anafanya maskini ili uwe maskini ndani ya nyumba. Bwana apewe sifa. You understand me? Kwa nyumba ndo kuna shida, vifo, mauti, ajali, mikosi, nuksi, balaa zote ni nyumbani. Bwana apewe sifa. Sasa utaratibu wa nyumba ndo huo unawakilisha Mungu kwenye hiyo nyumba. Ni Mungu yupi kwenye hiyo nyumba yupo? Na ni agano gani hao watu wako nalo? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kila nyumba ina agano, kila nyumba ina agano, kila nyumba ina agano. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kila nyumba ina nini? Agano. Kinacho define hiyo agano ni aina ya maisha ya hiyo nyumba. Bwana apewe sifa. Utanielewa kuna maana inaelekea. Kinacho define agano, unaweza ukawa umeokoka unasali, kumbe wewe sio mlokole kabisa. My God. Listen. Kuja kanisani hakumaanishi na Mungu. Ni sawa sawa mtu aliyekwenda kwenye harusi kusema kwamba ameolewa yeye au ameoa. Kwa hiyo kwenda kwenye harusi kwenda harusini kwenye ukumbi hakumaanishi ni bwana harusi au bibi. Yaani wewe ni msindikizaji, unaona watu wanafurahi wako itable, utakula chakula kwenye harusi, lakini haimaanishi ni bwana harusi au bibi harusi. Never. Kwa hiyo kanisani, makanisa mengi Biblia inasema sisi ni bibi harusi wa Kristo. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hiyo kama mimi ni bibi harusi, kwenye harusi kuna waalikwa. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa unaweza kuwa kanisani kumbe wewe ni mwalikwa, unakula chakula na bwana kama bwana harusi, unasikia muziki na nyimbo, lakini wewe sio mhusika. You get my point? Kwa hiyo ili wewe mhusika inategemea na nyumba uliokaa unakotoka. Bwana apewe sifa. Unasikia hiyo? Unasikia hiyo? Listen carefully. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Utawaelewa au adui ni wapi nyumbani kwako. Bwana asifiwe. Kwa ili ujue kwamba adui wa mtu wa nyumbani kwako. Mambo mengi umeokoka, you are still broke. Amen. Umepiga wachawi, umepiga mizimu, umepiga mapepo, umeombewa, umepewa kila kitu, umezunguka makanisa mengi. Leo narudia awamu ya pili. Kwa mtu alifuata hapa Jumanne moja akasema, Prophet, nimezunguka nimemaliza, naanza upya. Hapa nishakunyaga hapa 2001. Baba naanza nini? Upya. Maisha jambo mambo hayajabadilika. No, ni kwa sababu ya nyumba ya mtu. Bwana apewe sifa. You shall understand me. Kwa huyu unayemwona hapa, inawezekana ameokoka miaka 10 iliyopita, lakini hakuna jambo linabadilika. Uongo kweli? Kwani alibadiliki? Sio kwamba aombe, sio kwamba uzuri ibada, hapana. Na sio kwamba ana dhambi sana, hata kama ana dhambi. Bwana apewe sifa.
Kinachomtesa ni nyumba. Oh my God. Bwana apewe sifa. That's why Ibrahim ili abadilike alimwambia toka kwenye nyumba ya baba yako, come out from your father house. Ibrahim, I want to bless you now. There is no way out I can bless you in your father house. Come out, toka kwenye nyumba ya baba, toka kwenye nyumba ya baba, toka nyumbani kwa baba kuna makao. Hata Yesu ana nyumbani kwao. Nyumbani mwa baba kuna makao. Sasa na wewe una nyumbani kwako, toka. Aliposema nami niuokoa kutoka katika nguvu za giza, sio kwamba alikutoa kwa wachawi, alikutoa kwenye nyumba yenu, alitutoa katika nguvu za nini? Za giza. Kwenye hiyo nyumba ulikokuwa akatuhamisha, akatuingiza kwenye nyumba mpya. Hear me. Let me tell you something. Dunia, adui wa mtu sio wachawi, sio waganga, sio wafuka majini, ni wa nyumbani. Kwa hiyo vita inayotutesa ni ya nyumbani. Sasa ile nyumba ina Mungu. Listen carefully now. Hiyo nyumba kila nyumba ina Mungu, kila nyumba. Hata mimi nilikotoka, hata ulikotoka, kila nyumba ina Mungu, na hiyo Mungu anawapa model way of life. Baba sifa. Adui za mtu ni wale wa nyumbani. Kwa hiyo kule ulikotoka kwenye nyumba ile ina hali fulani ya maisha. Hayo maisha mnayoishi ni roho, kuna roho fulani. Unashangaa watoto wote maskini. Jua kuna roho, kuna Mungu pale ana agano na hiyo nyumba. Baba sifa. Unakuta watu ni walevi, kuna Mungu pale ana agano na ule ulevi. Kuna watu hapa wameokoka, nyumba zenu baba yako alioa wake watano, wa sita, saba, muuni. Leo umeokoka, oh my God, unajitahidi kuacha, ni ngumu, ni nyumba inakusumbua. Umezaliwa kwenye nyumba wambea, waongo, wanaspita kudanganya, ya kutapeli, ya kudhulumu watu. Leo babako alimdhulumu mtu, alimwibia mtu. Leo umekopeshwa na mkulokole, umemdhulumu. Jipigie makofi kama uko hapo. Baba apewe sifa. Kwa kinachokusumbua nini? Ni nyumba. Kuna watu mko hapa nawaona. Umeokoka, ukija kanisani unafanya mpole, una tabia fulani fulani, ni ngumu kuviacha. Bwana apewe sifa. Hivyo tabia umeomba we unakuta no, hivyo tabia ni aina ya nyumba ulikotoka. Kuna watu hapa mmeokoka, mna visirani. Bwana apewe sifa. Amen. Yaani wewe una kisirani, mama yako kisirani. Ni sio tatizo, sio kwamba umeokoka, ni sababu ya nyumba. Kwa kinachokushikilia ni Mungu wa ukoo. Anakuambia unaitwa nani?
Naitwa Paul.
Po. Po, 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 po. Po umeokoka. Lakini kupenda udada udada haiwezi kukosa. Po umeokoka. Po sasa po, po we, Mungu wetu hataki, haitaki kuacha wewe Mungu. Kwa hiyo huyo Mungu wa nyumba anakushikilia. Kwa hiyo kila ukijaribu unasema na kuacha na kulia time. Bwana apewe sifa. Uko naye kwenye ibada, uko na Mungu wa nyumbani kwenu. Oh my God. Punga mkono wako visema. That's why umekuja kanisani, unaweza kushangaa kwenye ibada una usingizi kwenye ibada, unasema wewe hapana, yani lala lala, yani hii sio nyumbani. Na ukiwa nyumbani haulali. Bwana apewe sifa. Ni Mungu wa nini? Wa nyumbani. Hauwezi kuelewa. Nani anachoongea? Kwa kuna vitu hapa umeokoka ni ngumu kuviacha. Baba ya sifa. Nilikuwa naangalia mtu mmoja, binti mmoja alipokuwa anaomba sema, hey, huyu Yesu. Sema Yesu. Akibujika mama. La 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 la. Siku moja nikiwa Dodoma, kijana mmoja ni mwimbaji mmoja akanifuata. Akaja akasema, wewe kijana ni mwimbaji. Nikaangalia mambo anayofanya. Akasema njoo, nikamtaja kuna A B C D F. Akasema baba kwa kweli, yani baba nisaidie. Nisema unaimbia watu hivi na ana sauti, akitoa sauti hapo mtashtuka wote hapo. Bwana apewe sifa. Akasema ndio nafanya haya. Akasema ndio. Nikamwambia unajua baba yako alikuwa na A B C. Akasema baba wote nyumba nzima tuko hivi. Yaani mimi ndo nimejitahidi kuokoka lakini baba hii kipengele kimekuwa kigumu. Bwana apewe sifa. Amen. Shida sio yeye, ni nyumba imemshikilia.
Bwana apewe sifa. Amen. Ni nyumba ifanyeje? Imemshikilia. Kwa hiyo maisha ya mtu ni nyumba. God bless you. Mngekuja nimwambie ni nyumba ipi imekushikilia. Kwa adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Kwa zile tabia za nyumbani zile, hayo maisha ya nyumbani kwenu yale ndio yanatengeneza Mungu. That's why wengine hapa unaokoka lakini kuomba huwezi kuomba. Kwa sababu Mungu wa familia hataki. Kuna agano la familia. Kwa kila nyumba ina Mungu, ina Mungu. Every house has God. Bwana apewe sifa. Amen. Kila nyumba ina Mungu, ina agano, na ile agano ndio linakupa aina ya maisha. Bwana asifiwe. Amen. Kwa unajitahidi kufanya nashindikana hiyo nyumba, na ndio tunaita family spirit, ndio tunaita roho za familia. Bwana apewe sifa. Roho za nini? Ndio tunaita family spirit, roho ya familia. Yani hiyo ndio Mungu wa familia, anakufuata popote utakapokwenda. Yani hata kama unaenda Ulaya atakufuata. Huyo ndo adui wa mtu, ni wale wa nyumbani mwake. Bwana asifiwe. Sasa inategemea huyo Mungu mnamtukuza kiasi gani. Bwana asifiwe. Unanielewa eh? Unanielewa eh? That's why uliposema umeokoka, watu wanakuona kama kituko. Bwana apewe sifa. Wanaona kama vile wewe unaenda kinyume, yani haufanani nao. Kwa sababu Mungu yule Mungu, ile family spirit inakuwa against. Watu wengi mko hapa kanisani, sio kwamba mna shida sana. Tunawaombea, kinachosumbua ni Mungu wa familia, wa nyumba ndio kinachosumbua. Yaani vita ulionayo, adui wa mtu wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo vita ulionayo ni yule adui wa nyumbani kwako. Angalia maisha ulionayo, then uangalie ndugu zako wakoje. Bwana apewe sifa. Angalia ndugu zako wakoje. Angalia tabia za ndugu zako. Bwana asifiwe. Amen. Umezaa mtoto anakunywa pombe. Jiulize nyumbani kwenu wako salama wote? Jiulize nyumba yenu wako salama? Kwa hata wewe umeokoka, sio kwamba umeokoka, wewe umehudhuria kwenye harusi. Lakini Mungu yuko pale pale, ile covenant of the family. Bwana asifiwe. Bwana anachongea. Unanielewa eh? Sasa Bwana Yesu, leo unitoe kwenye hiyo nyumba. Nitoe kwenye hiyo nyumba. Nitoe kwenye hiyo nyumba. Nitoe kwenye hiyo nyumba. Nitoe kwenye hiyo nyumba. Nitenge na hiyo nyumba.
Toe kwenye hiyo nyumba.
Nitenge kwenye hiyo nyumba.
Toe kwenye hiyo nyumba.
Hiyo nyumba baba yangu, hiyo nyumba ya ukoo, hiyo nyumba ya familia, nitenge nayo.
Hiyo nyumba ya baba yako. Hiyo nyumba ya familia.
Watu wote ambao Mungu amewabariki duniani hajawaruhusu kukaa kwenye nyumba za baba yao. Hata Daudi alikuwa kama msituni. Hata Yohana alipoitwa alikwenda kwa wapi? Nyikani, akila nzige na maziwa. Hata Ibrahim aliitwa akiwa mdogo akatoka kwenye nyumba ya baba yako. Hata Yusufu alitoka kwa nyumba ya baba akahamia Misri. Bwana apewe sifa. Hata Yesu alitoka mpaka mama yake na ndugu zake wanamtafuta. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu akasema baba yangu na mama yangu ni wale, mimi siwajui wale. Anamtoa kwenye nyumba. Bwana apewe sifa. Wangapi wamenielewa? Utaniona na karibia kumaliza, utanielewa baadaye. Kwa vita tulionayo ni vita ya nyumba. Adui za mtu ni wale wa nyumbani. Kwa kuna maagano, kuna covenant of the house. Hilo agano la nyumba linasumbua. Kwa inategemea ni agano lipi. Ni ngumu kulivunja kwa sababu hujalifanya wewe. Amen. Mungu akifanya agano, anafanya agano na nyumba, na afanye nyumba moja, anafanya agano na nyumba nzima. Listen now. Anafanya agano na nyumba nzima. Hata shetani akifanya agano, anafanya agano na nyumba nini? Nzima. That's why wote mlioko hapa, wote, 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 wote. Punga mkono hapa. Njoo nianze na pastors. Njoo nianze na pastor. Tujue kama umeshapona. Njoo pastor. Okay. Muulize pastor mmoja hapa. Mwambie, muulize pastor mmoja. Angalia jambo ambalo linakutesa wewe na ndugu zako hata kama hawajaokoka. Aliwatesa. Muulize. Muulize pastor mwingine. Kama ni umaskini watesa wote, Bwana apewe sifa. Why? Ni kwa sababu wewe umeokoka lakini lile agano la nyumba linakutesa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa agano la nini? La nyumba. Kuna Mungu wa ukoo, kuna Mungu wa familia, kuna Mungu wa nyumba anakusumbua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu, asante.
Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Baba, kuna Mungu wa nyumbani ananisumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Now open the Bible, the book of Jeremiah 31.
Kitabu cha Yeremia sura ya 31
Anza 26, 27.
27, Biblia inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana.
Rudia tena.
Tazama siku zinakuja, asema Bwana.
Tazama siku zinakuja, asema behold the days come.
Bwana.
Tazama siku zinakuja.
Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapoipanda nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, mbegu ya mwanadamu na mbegu ya mnyama.
Ndio. Nitakapoipanda nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, mbegu ya mwanadamu na mbegu ya mnyama.
Tena itakuwa kwa kadiri nilivyoangalia ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa, kwa kadiri hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana.
Sikia. Soma Yeremia pale moja anasema hivi, nimekuweka, soma pale pastor. Nimekuweka juu ya nini? Ya mataifa ili kufanyaje?
Kung'oa.
Kung'oa, kuharibu, kubomoa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuteketeza ili kujenga na kupanda. Amemweka juu ya nini? Hata anasema kwenye nyumba, anasema tena itakuwa kwa kadri nilivyowaangalia ili kung'oa. Lazima ang'oe, abomoe, aangushe, aangamize na atese kwa kadri hivyo ili kujenga na kupanda, asema Bwana. Yaani mfumo uliopo duniani ni mfumo wa kung'oa, kuharibu, kubomoa, kuteketeza ili kujenga na kupanda. Amen. Kwa hiyo lazima tubomoe, tuvunje, tuharibu, then tupande na kujenga. Bwana apewe sifa. Hauwezi kupanda mpapai juu ya mpapai. Bwana apewe sifa. Lazima uharibu kwanza, ubomoe, upate kujenga na kupanda. Amen.
Amen.
Endelea chini.
Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi.
Sasa wakati unaokuja ilikuwa hivi, baba anakula zabibu. Mwambie baba anakula zabibu.
Baba atakula zabibu,
Watoto meno yaote ganzi. Yaani mama anakula nini?
zabibu,
Unajua ganzi eh? Nani anafahamu ganzi? Unajua ukila nini? Hata machu, hata maembe mabichi, hata ukila nini? Hata malimao vile. Unajua ile ganzi ya meno eh?
yes.
Sasa Marieta anakula nini? Zabibu.
Zabibu,
Watoto meno hata nini?
ganzi.
Ganzi. Baba sifa.
Amen.
John anakula zabibu, Obedi anakula zabibu, watoto meno hata nini?
Ganzi.
Hata kuna watu hapa wana ganzi za zabibu za baba yao. Baba sifa.
Amen.
Yaani hiyo ganzi ulionayo sio ganzi yako, hapana. Ni kwamba baba amekula nini?
Zabibu,
Zabibu, watoto meno yanaota nini?
ganzi.
Ganzi. Na huo ndio Mungu wa familia. Una baba anakula zabibu, watoto meno yanaota nini? Ganzi. Nikianza kutabiria kila mtu hapa, laana yako, shida yako iko associated na kule kulikotokea. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli.
Iko associated nyumbani kwako. Babu alikula zabibu, wewe mjukuu meno yanaota ganzi. Baba sifa.
Amen.
Hear me. Hear me. Hear me. Let me make a research. Let me do a research. Okay? Ukiangalia watu wote ambao pengine wamezaa hawajaolewa, amen, au wamezaa ovyo ovyo, jiulize, mama alizaaje? Baba alizaaje? Baba sifa.
Amen.
Piga picha. Uko kuna jambo, kuna mahali ganzi, kuna mahali zabibu ililiwa. Baba sifa.
Amen.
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 Sometimes waka naangalia hapa. Kuna watu naangalia hapa. Kama baba yako wewe angekuwa ni mtu fulani, amen, kuna shule ambazo usingesoma. Uongo kweli?
Kweli.
Yaani kama baba Isaya angekuwa mtu fulani, Kuna shule ambazo asingesoma. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni zabibu ambayo baba alikula.
Alikula.
Kwa hiyo kutokujua Kiingereza Pastor Isaya sio shida. Ni zabibu ambayo baba afeje?
Alikula.
Alikula. Mtoto meno yameota nini?
Ganzi.
Ganzi. Mwambie mwenzako baba amekula zabibu.
Baba alikula zabibu.
Meno mimi yameota ganzi. Baba amekula nini? Zabibu. Mtoto meno yameota nini? Ganzi. Kuna watu wengine mnaishi maisha msingeyaishi kama baba asingekula zabibu, uwe mnakata ganzi. Baba apewe sifa. Kwa hiyo wengine hapa baba ameenda kwa mganga wa Kenya, ameenda kuroga tu, kufanya matambiko, mizimu, kana kwa mashetani, mapepo, kana kwa waganga kwenye makaburi, amekula zabibu, watoto meno yataganzi. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, babako alikula nini?
Baba alikula nini?
Baba alikula nini?
Baba alikula nini?
Baba apewe sifa. Baba alikula nini? Baba alikula nini? Nilikuwa naongea mtu na pastor mmoja mahali fulani. Pastor ni mlevi. Anakunywa pombe. Nikamwambia, "Hey, unakunywa pombe?" Nikawa mkali sana. Bwana apewe sifa. Unakula pombe? Nikawa mkali. Ni pastor. Anakunywa nini? Akasema baba, ninajitahidi mtumishi wa Mungu, najitahidi. Nikasema pastor unakunywa pombe? Lakini ukimwangalia baba ni mlevi analala baa. Mama analala nini? Baa. Baba na mama anakunywa pombe, pombe plus pombe square. Watoto wanakunywa wanapata ganzi square. Bwana apewe sifa. Amen. Baba anakula nini? Zabibu. Meno inaota nini? Ganzi. Kwa hiyo hapo nakuta mzee Mduma nakataa watoto wangu. Muulize mzee, nyumbani kwenu wanakula nini? Bwana apewe sifa. Yaani kuna zabibu ulikula. Kuna zabibu ulikula Liliani. Bwana apewe sifa. Hiyo zabibu uliyokula Marieta inaweza kufanya watoto meno yakaota ganzi. Punga mkono hivi. Vile kuna baba, nakataa, kumbuka uzao wangu, nimechoka huyu mtoto. Kumbe mwana ni zabibu ulikula wewe. Mtoto au baba amekula zabibu, mtoto meno inaota nini? Ganzi. Inua mkono wako jisema, Bwana Yesu, unisaidie kwa zabibu ambazo nimekula.
Bwana Yesu unisaidie.
Sasa ukuta zabibu amekula kuanzia babu mzaa babu. Ni mfumo wa kula zabibu. Bwana apewe sifa. Yaani mfumo wa kula zabibu. Amen. Babu mzaa babu alikula zabibu, bibi kula zabibu. Babu kula zabibu na wewe umekula nini? Baba kula zabibu na wewe sasa umekula nini? Ndio unajifanya umeokoka. Kumbe umeokoka na zabibu umeshakula. Bwana apewe sifa. Punga mkono hivi. Yaani umeokoka wakati zabibu. Bwana mimi niko kwa form 2. Bwana apewe sifa. Kuna watu hapa wameokoka zabibu wameshakula.
Ameshakula.
Bwana asifiwe. Yaani zabibu wameshakula. Kwa ndani yako kuna Mungu wako, wale adui za mtu wale nyumbani. Kwa unajitahidi sana. Jamani, watoto ndio kusali hawaji. That's why uko peke yako, watoto kanisani hawaji. Mbona piga makofi? Hawataki kusikia ibada. Ni zabibu mlizokula. Wakawa mnaelewa? Sasa hivi nenda kanisani, unasahau kuhakikisha kama vile watoto mwanangu twende kanisani, anaona kama vile umemkela. Ukimwambia mtoto twende bar, yani kabisa kashabwa mapema Jumapili kwenda bar. Lakini kwenye kanisa hataki, kwa sababu baba kabla hajaja kanisani mwanzoni alikuwa anakula zabibu ipi? Jipigie makofi. Wanangu ni asubuhi wanalia, sababu usituache kuna kanisani, sema jamani, wanalia. Yaani hawataki niwaache kwenda wapi? Kuna mwingine mtoto unamvuta kuja kanisani anapiga kelele kama mbuzi. Hataki. Kumbe baba alikula zabibu nini? Mapema. Punga mkono hivi. Muulize jirani yako, umekula zabibu gani? Umekula zabibu gani? Unakula zabibu gani? Baba alikula zabibu, watoto meno yakaota nini? Ganzi. Kuna watu hapa ni ganzi za baba zenu, ni ganzi za bibi, ni ganzi ya mama yako ndio nimekupiga. Yaani umepigwa ganzi ya mama yako na baba yako. Punga mkono hivi. Muulize jirani yako, ulikula zabibu gani? Baba alikula zabibu gani? Baba pewe sifa. Unaomba kamata na kupiga. Kila siku unapiga. Apigwe kwa sababu iko ndani yako. Adui wa mtu na nyumbani. Bwana asifiwe.
Ukiweza kumuua adui wa nyumbani umeshinda vita. Bwana asifiwe. Sasa Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Zabibu.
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 Sasa tunakuambia jamani, watoto wako ndio nao nini? Kanisani. Yaani wewe mwenyewe hautaki kuwabeba. Shida sio wewe, unajua kwamba hawa lazima zabibu apitie. Baadaye ameshafika mtoto miaka 15, 20. Unashangaa mtoto mama unasemaje? Toka hapa. Juzi nilikuwa nahudumia mtu mmoja Mbezi Beach. Alikuja kuniona Mbezi Beach. Baba na mama wamekuja kuniona. Nimeanza kuhudumia saa 10 hivi na nusu. Nikamwambia jamani baba, mkae kwenye maombi na kuja kuombea. Wamekuja na picha ya mtoto. Picha ya mtoto kijana wa kiume. Anasema, nikamwambia jamani, baadaye mkae kwenye maombi na kuja kuombea kule kwenye maombi. Wakasema mtumishi wa Mungu tafadhali tunaomba tusaidie. Yule mtoto kuingia nyumbani kwetu saa 12. Amesema saa 12 hatujaingia, tulale tukae huko huko. Yaani mtoto umemzaa, anamwambia baba na mama saa 12 hujaingia, kaa kule kule. Nyumba kajenga baba na mama. Kipindi wanajenga wanakula zabibu. Bwana apewe sifa. Mtoto meno anaota nini? Ganzi. Sasa matokeo baba anaogopa mtoto na mama. Kwa hiyo naomba kwenye maombi, wanawahi kukimbia nyumbani kabla saa 12 haijafika. Ikifika saa 12 mlango unafungwa, utoe maelezo ulikuwa wapi baba na mama. Hiyo iko sawa? Iko sawa? Yaani unakula zabibu, mtoto meno inaota nini? Ganzi. Hapo unapambana maisha magumu, au na hela, ukishika hela inapotea ghafla. Amen. Haikai. Kumbe ni zabibu baba alikula. Baba mwenyewe inakaa. Kama ingekaa angekupeleka Uingereza ungesoma wilaya. Bwana apewe sifa. Haikai. Unakula zabibu, mtoto meno inaota nini? Ganzi. Bwana apewe sifa. Sasa Bwana Yesu, kuna zabibu nishakulaga na mimi.
Kuna zabibu nishakulaga.
Kuna zabibu nishakula.
Kuna zabibu nishakula.
Kuna watu wameshakula zabibu. Najua wangapi wameshakula. Yaani hapo umekuja huku mgongoni una chai za kutosha. Bwana apewe sifa. Kuna zabibu umeshakula. Punga mkono. Umezunguka makanisa yote mpaka unakujua. Yaani mpaka sura ile kanisa wewe inakufahamu. Makanisa yote Dar es Salaam. Unatafuta adui ni nani? Wewe kila siku unakula. No, ni wewe una adui wa mtu na nyumbani kwake. Kuna zabibu umekula. Watoto meno yameota ganzi. Unashangaa watoto hawafanikiwi. Wanapambana, wanahangaika, hawaendelei. Umewapeleka shule, hawafanikiwi. Unashangaa hawakusaidii chochote. Ni kwa sababu ulikula zabibu. Punga mkono, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. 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 Hii ni ganzi ya zabibu alikula baba, alikula mama, alikula baba, alikula mama. Hii ni ganzi ya zabibu ambao baba yangu alikula, mama yangu alikula. Hii ndo ganzi, hii ndo ganzi ya zabibu ambao baba alikula, bibi alikula, baba yao alikula. Kuna watu hapa watoto wenu wanateswa kwa zabibu za baba yao. Wewe kabla wewe umeokoka juzi juzi hapa, zamani ulikuwa unamwabudu Mungu? Nakuja utanielewa baadaye, utanielewa baadaye. Baba sifa. Namaliza, nakaribia kumaliza. Ulikuwa unamwabudu Mungu, ulikuwa unamwabudu vipi kabla? Ulikuwa unamjali vipi kabla? Amen. Ulikuwa unamjali vipi? Ulishakula zabibu before. Umekuja kuokoka hapo na miaka 70, 30, 40. Amen. Mwanzo umeshakula zabibu za kutosha. Bila watoto unashangaa, mtoto wa mchungaji, kuna mtoto mchungaji ana tabia mbaya. Hapana. Mtoto sio mtoto mchungaji. Kabla hajawa mchungaji, kashakula zabibu. Haleluya. Nani anaelewa? Sasa Bwana Yesu nisaidie leo.
Bwana Yesu nisaidie.
Baba nisaidie leo.
Baba nisaidie.
Ukimuuliza Mama Debora, watoto kanisani wanakuja? Hawaji. Sio dhambi yao. Bwana apewe sifa. Ni zabibu ambayo mama yake Debora na baba yake kabla walikulaga. Basi. Amen. Punga mkono hivi. Endelea chini pastor, tumalizie.
Tena itakuwa kwa kadri Nilivyoangalia ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa, kwa kadiri hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana. Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi.
Sasa huo mfumo tunataka kuondoa. Leo tunakuja kuondoa ganzi, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili msema ufe, hiyo ganzi uliyokula lazima leo iondoke.
Bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe, na kila mtu alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi.
Sasa tunakwenda kutoka kwenye mfumo. Angalia mfumo sasa, huu ndio mfumo ambao ni mgumu pia. Sasa Mungu anataka atuingize kwenye mfumo mpya. Sasa unakula ganzi, unakula zabibu, meno yako mwenyewe inaota nini? Ganzi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Sio kwamba mtoto ule zabibu, mtoto meno yote nini? Ganzi. Sasa Mungu anataka atengeneze mfumo mpya. Ule mfumo wa baba kula zabibu, watoto meno yote ganzi, ufe. Ule ganzi sikola, ule zabibu, meno yako mwenyewe yote nini? Ganzi. Kwa nini? 31 sasa.
Angalia,
Angalia siku zinakuja, asema Bwana.
siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia siku zinakuja, sio leo. They come. Angalia siku zinakuja, asema Bwana.
Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Kuna agano lilikuwepo, kuna agano lilikuwepo. Sasa hilo agano, the house covenant, litafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya nini? Ya Yuda.
Yuda.
Kwa agano Mungu akilifanya, huwa anafanya agano ya nyumba. Mimi nyumbani kwangu, nyumba yangu ina agano. Mungu alifanya agano na nyumba yangu mimi Philbert. Kwa hiyo mtu yoyote nyumbani asiyemwabudu Mungu wangu hastahili kukaa mle ndani. Kwangu mimi, kwangu mimi, kwangu mimi, mwenye agano na Mungu aliyefanya agano na nyumba yangu Philbert, akitokea mtu yeyote kwangu amchi Mungu Yesu Kristo anayemwabudu, haruhusiwi kukaa kwangu. Haruhusiwi. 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 Kwangu mimi Philbert haruhusiwi. Hawezi kukaa. Na kufukuza, yani asubuhi asubuhi. Huwezi kaa. Kwa sababu Mungu amefanya agano na nyumba yangu. Hata kama kuku angekuwa ananena kwa lugha mpya, ananena kwa lugha mpya. Bwana apewe sifa. Amefanya agano na nyumba ya Philbert. Kwa kila anayeishi kwenye nyumba ya Philbert yuko under the covenant of Holy Spirit of Jesus Christ. Na kushangaa wewe, house girl hajaokoka. Tena ni boy nini? Hajaokoka. Bwana apewe sifa. Mimi niko ishi kokote pale, hata nilipokuwa napanga popote, hiyo nyumba ina agano la Philbert. Leo nyumbani kwako baba anasali, watoto wanaangalia movie. Hujue Mungu hana agano na nyumba yako. Wewe unasali, mume wako yuko amelewa. Hujue Mungu hajafanya agano na wewe. Lakini kama unaona wewe unasali, watoto wanasali, mke anasali, wote mnamwabudu Mungu pamoja. Mungu ana agano, mna Mungu mmoja kwenye agano moja. Baba anasali Mbagala, wewe unasali Kimbasachana. Ipigie makofi. Hapo utajua kwenye nyumba hamna agano la Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu anafanya agano na nyumba ya Marieta. Kwa kila kiumbe kwa Marieta must worship the God of Marieta. Oh. That's why akitokea mtu amwabudu Mungu wako, huyo ndo adui wa nyumba yako. Adui za mtu ni wale wa nyumbani. Yeyote ambaye anakuwa against with your God is your enemy in your house. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? That's why Ibrahim watoto wake wote walimcha Mungu aliye hai. Anafanya agano na nyumba.
Ya Israeli na nyumba ya Yuda. Anafanya agano na nyumba yako yote. Hata ukiangalia Ibrahim, hata mfanyakazi alitahiriwa. Uongo kweli? Hata mtumwa kununuliwa alitahiriwa. Alihakikisha kila mtu anamcha Mungu wa Ibrahim. Bwana asifiwe. Punga mkono hivi. Muulize jirani yako, Mungu ana agano na nyumba yako? Hau mama unaweza kuwa naomba, mtoto analewa. Tena mpikia chakula na kula. Oh my daughter, my daughter, my daughter, my son, umedrink, umekunywa, baba mwambie, hear me. We have a covenant with God. I have a covenant with God and a God with my house. If you are not in this house, kama wewe sio nyumba hii, go. Oh my God. Bwana apewe sifa. Anafanya agano na nyumba ya Obedi. Leo Obedi anakuja kanisani, watoto kwa nyumbani. Kesho tukiharibika, unatafuta msaada. Mungu anafanya agano. Oh my God. Unashangaa nyumba moja ina miungu 10. You have 10 gods. Bwana apewe sifa. Wangapi wanaelewa? Nyumba moja ina miungu 10. Hamwezi kwenda. Hamwezi kufanikiwa. Hamwezi kuendelea. Hamwezi kufanikiwa. You have to worship together the same God. Eti anje watu mama atuende kanisa. La la la. Yaani kwangu niambie tuende kanisani. Hii nyumba na ni Mungu amefanya agano na nyumba yangu mimi. Amen. Nyumba yangu, nyumba yangu, hii nyumba ni ya kwangu mimi. Nina agano na Mungu wangu. Kwa hiyo kama hutaki huyu Mungu naye mwabudu, usiniletee unajisi, usiwe adui wa nyumba yangu. Kwa hiyo unakuta familia moja, unakuta familia moja, nyumba nzima umeokoka, eti brother mmoja mlevi. Ha! Anaenda kwa waganga nyumbani kwangu. Ha, ha. You cannot stay over there. Never. Go introduce your God somewhere. Not with the covenant. God has a covenant with the house. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anachongea?
Amen.
Nani anachongea? Ukitaka kufanikiwa leo, lazima watu wote wamjue Mungu wako. Mungu anafanya agano na nyumba, anafanya agano na nyumba, na nyumba, na nyumba, na nyumba. Nitafanya agano na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kila nyumba ile ina agano na Mungu aliye hai. Praise God. Praise God. Leo watoto wako hawajui, baadaye wanakuwa vituko mtaani because they don't know your God. Na hiyo ni laana isiyofutika. Yaani mtoto ana control. Mwana sasa unataka, okay, umeamua sasa. Wewe si umekuwa, nenda kwenye nyumba yako, nenda kule tafuta nyumba yako. Kuwa na sisi, but not here. Here we have God. We are worship. Mungu ana agano na nyumba yangu hii hapa. Eti nimeolewa alala. Yaani mimi mwanangu aolewe, aoe nyumbani kwangu. Si ndio? Wewe useme Mungu, alala, you cannot understand it. Baba apewe sifa. Ile mkono wako juu, Bwana Yesu. Una agano na nyumba yangu. Anaposema nyumba ni wa familia nzima. Kwa ukikaa na mtu ambaye yuko against God, Mungu anakuacha, anakupiga. Kwa sababu huyo ndiye alifanya agano. Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo utaanza kushangaa maisha yanakuwa magumu. Kwa sababu iko hivi. Mungu amemkataa mtu, si ndio? Mungu anataka kubariki chakula. Sasa ili akubariki, huyu aliyemkataa ataipanda, atakula chakula. Kwa hiyo inabidi akunyime chakula. Mungu anataka kupa magari, Bwana apewe sifa. Lakini anajua huyu mke wako hapendi Mungu. Kwa hiyo sasa kama mpende, akikupa gari huyu ana, huyo bwana ataliendesha, atalipanda gari. Kwa hiyo anakublock. That's why Ibrahim alifanya mistake, alipambatana na ndugu yake Lutu. Alipokuja kuachana na Lutu, Mungu akambariki. Bwana apewe sifa. Ile mkono wako juu, Bwana Yesu. Leo ufanye agano na nyumba yangu.
Ufanye agano na nyumba yangu. Bwana Yesu, leo unafanya agano na nyumba yangu yote, watoto wangu wote, familia yangu yote, leo watakucha Bwana.
Nyumba yangu, watoto wangu wote, familia yangu yote.
Hata Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamcha. Oh my God. Chagueni leo, lakini mimi na watoto na nyumba yangu tutamcha Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Mwite jirani yako, nyumba yako namcha Mungu. Yaani unamwacha license, acha ata hey, la, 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 la. Waulize vijana wakaa nyumbani pale. Saa 11 kwenye maombi. Uombe, chukua, subiri. Utatoka pale, huwezi kukaa. Wewe ulizo kaa nyumbani kwangu pale. Huwezi kaa. Nakaaje kwani? Bwana apewe sifa. Kuliko nimkosee Mungu mwenye agano na nyumba yangu. Uondoke wewe, tafuta pa kwenda, not there. We have a covenant with God. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, leo adui yangu ni wale wa nyumbani kwangu.
Leo adui yangu wale
Mwanangu, wanaosababisha muujiza usitokee ni wale wa nyumbani kwako. Wanaofanya usibarikiwe ni wa nyumbani kwako. Wanaofanya usione mpenyo ni wa nyumbani kwako. Siku ukijitenga nao ukawa peke yako ukasema Mungu fanya agano na nyumba hii, unabarikiwa. Umebarikiwa. Umefanikiwa. Umeshinda. Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, naomba leo ufanye agano na nyumba yangu.
fanya agano na kila mtu wa nyumbani akuje.
Kila wa nyumbani kwangu akuche wewe. Sintokana na mtu aliye kinyume na Mungu aliyemuumba. No. If a person can be against a creator, God who give us everything, then he is staying in your house. How do you think? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yaani unapamba, unaomba peke yako. Eti unaomba mtoto wako akiwa mama una akili, umeomba omba wewe. Aha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nyumba. That's why familia inapitia shaka. Mama anataka kuomba, mume, ndio maana ndoa zinavunjika, mapigano mengi. Kwa sababu wewe unatafuta kuintroduce God in your house, lakini adui nyumbani kwako anamuondoa, hamna amani. Lakini unafikiri nini kama leo baba na mama mnaongozana kwenye gari moja kwenye ibada hivi, huo upendo unaisha? Si unadumu? Watoto wote mna nia mamoja, mnamwabudu Mungu pamoja, mnasali pamoja, mnaomba pamoja, you are worship God together. Hiyo nyumba itastawi, kila mtu atashangaa. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Stand up, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Leo fanya agano na nyumba yangu, na nyumba yangu, na nyumba yangu, na nyumba yangu. Kila mtoto, kila kijana, kila kijakazi, kila mfanyakazi, kila mwajiriwa, chochote nyumbani kwangu wa muabudu Mungu.
Kila mtoto, kila kijana, kila kijakazi, kila mfanyakazi, kila mwajiriwa, chochote nyumbani kwangu wamwabudu Mungu.
Mungu, nafanya agano na nyumba yangu.
Mungu, nafanya agano na nyumba, fanya agano na nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Fanya agano na nyumba yangu. Pray, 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 pray.
Baba, fanya agano na nyumba yangu siku hii ya leo. Fanya agano e Baba na watu wa nyumbani kwangu. Fanya agano siku hii ya leo Jehova, katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi ufanye agano na nyumba yangu, ufanye agano na watoto wangu, ufanye agano e Bwana, ufanye agano na watoto wangu, ufanye agano na nyumba yangu Bwana. Baba, leo ufanye agano. Baba, fanya leo agano ili tukuche wewe, ili tukuabudu wewe milele, mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu. Baba, fanya agano, fanya agano Jehova, fanya agano Baba, fanya agano Jehova, agano lako e Bwana kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, agano lako Baba ukalifanye kwenye nyumba yangu katika jina la Yesu, ili tukuche wewe milele, ili tukuabudu wewe daima, tusimwabudu Mungu mwingine ila wewe peke yako. Baba, fanya agano, fanya agano lako Baba, lidumu, lidumu agano lako Baba, fanya agano na nyumba yangu na familia yangu siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, fanya agano, Baba, fanya agano, Baba, fanya agano na nyumba yangu na familia yangu, tukuabudu wewe katika jina la Yesu.
In Jesus name. Inua mkono wako juu. Mwana wa Mungu, nisikize kwa makini. Hivi unafikiriaje? Umekuja mahali pa ibada, mwanao yuko nyumbani amelala. Yaani amekudharau to the maximum.
Amekudharau to the maximum. Amemdharau Mungu wako to the maximum. How do you think? Unakuja kusali, kijana wako nyumbani, mfanyakazi wa nyumbani sasa siendi. Amekudharau to the maximum. Na amemdharau Mungu wako, Mungu anaweza kukupiga vibaya sana. I remember when my mama came here. Alikuja mama yangu kunitembelea, alikuwa hajaokoka. Nimemwambia mama, you are my mama. Lakini leo ili tukae pamoja humu ndani, mama umpokee Yesu. Akasema niko tayari. Bwana apewe sifa. Amen. Leo ni mchungaji kijijini. Bwana apewe sifa. Amen. Ili twende pamoja, twende sawa sawa. This God you must worship him. Because God has a covenant with me. Bwana apewe sifa. Amen. Yaani anakuja mjomba wako, anakunywea bia nyumbani kwako. You people. Hey, hey. Kwa alala, mimi nakutoa macho, nakutoa macho. Yaani uje unywe bia kwangu mimi. Hey. Huwezi kukaa hata sekunde, hata dakika. Never. God has a covenant with my house. Don't kill my generation. Usiue kizazi changu na uzao wangu. Go. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. How do you think you are in the church? Watoto nyumbani wamelala. They are sleeping. Unakuta pale unapa matumizi ya chakula, unapata hela ya kula, lakini ibadani hawataki kwenda, wanataka ada ya shule. How come? Yaani mimi nikulipia ada ya shule, Mungu mwabudu na kufukuza asubuhi. It is a must to worship God. Must. Must. Nampenda mwanangu by Fred. Kila kitu kina yuko naye. It is a must to worship God. Must. Ukimkataa shetani Mungu unampenda shetani. Ukimkataa shetani umempenda Mungu. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako juu. Yaani unakuja ibadani, mtoto yuko nyumbani. Baadaye mtoto anaanza kuvuta bangi, aharibikiwe. Hayo ni maisha mabaya. Unaomba watoto waombi. Mungu anafanya agano na nyumba yako. Anahitaji awe kila kona ya nyumba yako. Awe mtawala wa nyumba yako. Sasa Bwana Yesu, leo naomba ufanye agano na nyumba yangu.
Leo naomba ufanye agano na nyumba yangu.
Kila kiumbe, kila mtu nyumbani kwangu, haijalishi ni dada kaka, amjue Mungu wangu kwamba this is God we must worship.
Kila kiumbe, kila mtu nyumbani kwangu, haijalishi ni nani kaja, amjue Mungu wangu.
Kama mtaki, go find another place, not here. Inua mkono wako juu. Riba kabaladosa mayanda labakato sayama yanda.
Yesu, fanya agano na nyumba yangu, fanya agano na nyumba yangu, fanya agano e Bwana, fanya agano Jehova, fanya agano Jehova, fanya agano na nyumba yangu Jehova, fanya agano e Bwana na uzao wangu, fanya agano na watu wa nyumbani kwangu e Bwana, katika jina la Yesu.
Baba yangu uliye hai, Baba fanya agano na nyumba yangu na watoto wangu wote, nyumba yangu kwa ujumla. Omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti sahi.
Baba fanya agano, Baba fanya agano na nyumba yangu siku ya leo e Bwana, fanya agano Baba, fanya agano Jehova na nyumba yangu Jehova.
Baba fanya agano na nyumba yangu, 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 fanya agano na nyumba yangu.
Ninakusihi Mungu, ufanye agano na nyumba yangu, ufanye agano na watoto wangu, ili wakuche wewe, ili wakuabudu wewe, ili wakutukuza wewe e Bwana, katika jina la Yesu. Fanya agano e Bwana, fanya agano e Bwana, nakusihi e Mungu, ufanye agano, fanya agano e Mungu wangu, fanya agano lako Baba nami, fanya agano na nyumba yangu, fanya agano e Bwana, katika jina la Yesu.
Pray, pray, pray. Fanya agano na nyumba yangu,
Baba ninakusihi ufanye agano, ufanye agano siku ya leo Baba, ufanye agano, fanya agano Jehova, fanya agano kwa watu wa nyumbani mwangu, fanya agano lako Bwana, fanya agano lako Bwana na watoto wangu Jehova, watoto wangu wote, fanya agano wewe, fanya agano Baba, fanya agano Baba, ili wakuabudu wewe, watoto wangu wakutukuza wewe.
fanya agano na nyumba yangu, fanya agano na nyumba yangu yote. Asiwepo mtoto, asiwepo kiumbe nyumbani kwangu asiyekucha wewe, asiyekucha wewe, asiwepo kiumbe, asiwepo mtu nyumbani kwangu asiyekucha, asiyekuabudu, asiwepo. Pray, pray, pray.
Jehova, fanya agano, fanya agano e Mungu, na nahitaji agano lako Baba kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu, agano lako Baba liweze kudumu, ili watoto wangu, watu wa nyumbani mwangu Wakuabudu wewe milele, wakutukuze wewe Jehova, katika jina la Yesu.
Baba, asiwepo mtu kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, umefanya agano na mimi.
Baba, fanya agano, fanya agano Baba, fanya agano Jehova, fanya agano Baba, fanya agano lako Baba, agano lako Jehova, katika jina la Yesu.
Asiyekucha, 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 asiyekuabudu, asiwepo, asiwepo, asiwepo mtu asiyekucha kwenye nyumba yangu.
Asiwepo mtu wako kuchukia wewe, wakutokupenda wewe.
Baba, nina agano na wewe, nina agano na Kristo.
Baba, fanya agano katika jina la Yesu.
Pray, pray,
Siku hii ya leo Jehova, fanya agano lako Baba, fanya agano la nyumba yangu, fanya agano na uzao wangu, fanya agano leo Baba, katika jina la Yesu. Ninakusihi leo ukafanya agano nami Baba, ukafanya agano na nyumba yangu na watoto wangu wote, ili wakuche wewe, ili wakuabudu wewe e Bwana, ili wakuche wewe na kukuabudu wewe Jehova, wasiabudu baba mwingine zaidi yako. Oh Jehova, fanya agano.
pray.
Mungu, fanya agano. Nakusihi Mungu wangu, ukafanya agano, ukafanya agano, ukafanya agano, fanya agano Yesu, fanya agano, fanya agano kwa nyumba yangu, fanya agano, fanya agano, fanya agano Bwana, fanya agano Bwana, fanya agano, fanya agano Baba, fanya agano Jehova, fanya agano Baba, katika jina la Yesu.
Mwambie Yesu, fanya agano, fanya agano, fanya agano, fanya agano na nyumba yangu, kila kiumbe, kila mtu nyumbani kwangu akuche wewe, akuabudu wewe. Nyumba yangu imche Mungu. Mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu, tutamcha Mungu aliye hai. Nyumba yangu yote, watoto wangu, wajukuu wangu, vitukuu wangu, nyumba yangu ikamche Mungu, ikamche Mungu.
Fanya agano Baba na nyumba yangu, fanya agano, fanya agano Jehova, fanya agano Jehova, katika jina la Yesu.
Ufanye agano.
Fanya agano Baba, fanya agano Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukafanya agano na nyumba yangu na familia yangu siku hii ya leo, watoto wangu wote wakakujue wewe, wakakuabudu wewe kila wakati, kila saa e Bwana. Watoto wangu e Bwana, oh, wakupende wewe Jehova. Mimi na nyumba yangu itukupende wewe, tunakupenda wewe e Bwana. Baba, fanya agano, fanya agano e Mungu, fanya agano lako Jehova, agano lako la milele, agano lako lidumu, agano lako la kweli. Fanya agano Jehova, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Inua mkono wako juu.
Baba, ukafanya agano jipya.
Inua mkono wako juu. Mwanangu, mwana wa Mungu aliye hai. Unaponielewa leo, kuna mateso unapitia kwa sababu ya agano la baba zako na bibi zako. Ile nyumba ya kwenu kuna maagano ilikuwa nayo. Leo Mungu amekuita wewe kufanya agano na nyumba yako. Asifanye agano na nyumba ya baba yako iliyokuwa ya zamani. Leo Mungu afanye agano na nyumba yako ili baraka zikujie, ili uzima ukujie, ili furaha ikujie. Sio ile agano ambayo Ibilisi alifanya baba yako na mama yako. Afanye agano na nyumba yako kuanzia leo. Hata Mungu mimi amenibariki katika ukoo mzima kwa sababu mimi nimefanya agano na Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Nikubali kuacha nyumba ya baba yangu na mama yangu, nikafanya agano na Mungu aliye hai, nikafanya agano na nyumba yangu, Mungu akafanya agano na nyumba yangu. Until now I have a covenant with God. My house has a covenant with God. Praise God. Watu wengine wamepitia mateso, mmeomba, mmefunga, ni kwa sababu hujafanya agano na Mungu. Nyumba yako haijawa na agano na Mungu aliye hai. Utakapofa leo kuamua kufanya agano na nyumba yako, kufanya agano na Mungu aliye hai, mateso, uchawi, hakuna mtu wa kuniroga mimi. Hauwezi kuroga hata mtoto wangu, hauwezi, kwa sababu nyumba yangu yote ina agano na Mungu aliye hai. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninaomba leo, naomba leo ufanye agano na nyumba yangu.
Bwana Yesu, naomba leo, naomba leo ufanye agano na nyumba yangu.
Nilikuwa nakaa kwenye agano la baba yangu, ndio maana nimekuwa na tabia kama za miungu yao.
Nilikuwa nakaa kwenye agano la baba yangu, ndio maana nimekuwa na tabia kama la ndugu zangu.
Lakini leo Bwana Yesu, fanya agano na nyumba yangu mimi, ili mimi na watoto wangu na uzao wangu
Lakini leo Bwana Yesu, fanya agano na nyumba yangu mimi, ili mimi watoto wangu na uzao wangu na nyumba tuwe na tabia kama za kiungu, tuishi maisha ya Ukristo.
tuwe na tabia kama za kiungu, tuishi maisha ya Ukristo. Baba, fanya agano, fanya agano, Inua mkono wako, sema, Baba, fanya agano, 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 fanya agano na nyumba yangu, fanya agano na familia yangu, fanya agano na watoto wangu, fanya agano na nyumba yangu, fanya agano na kizazi changu, agano la maisha, agano la heshima, agano la fedha, la afya, la baraka, agano la fedha, la baraka, la heshima, la utukufu.
Baba, fanya agano, fanya agano, fanya agano Jehova, fanya agano e Mungu, fanya agano na nyumba yangu Jehova, fanya agano e Bwana, fanya agano Jehova, katika jina la Yesu. Nahitaji agano lako Baba, mimi na uzao wangu Bwana, fanya agano e Mungu, fanya agano Jehova, fanya agano lako, agano lako e Bwana, agano lako e Bwana, na nyumba yangu, fanya agano Jehova, na familia yangu, fanya agano Bwana, fanya agano Bwana, fanya agano na nyumba yangu, fanya agano na kizazi changu, odo ya maisha, odo ya heshima, odo ya la afya. Oh, fanya agano Yesu, la heshima, la utukufu.
Fanya agano la kuishi miaka mingi duniani, fanya agano la uzima na nyumba yangu na watoto wangu.
Fanya agano, fanya agano Baba, fanya agano nami Jehova, fanya agano Jehova. Oh, fanya agano na familia yangu na nyumba yangu Baba, fanya agano, fanya agano, fanya agano e Bwana, fanya agano, fanya agano Baba, agano lako, fanya agano lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Fanya agano la afya, agano la utakatifu, agano la baraka, agano la maisha bora, agano la uzima, agano la ibada. Omba, fanya agano.
Agano lako e Bwana, fanya nami, fanya nami e Bwana, agano la utajiri. Oh, fanya agano nami e Bwana, la kumiliki na kutawala. Leo fanya agano nami na familia yangu, fanya agano na nyumba yangu Jehova.
Baba, fanya agano leo katika jina la Yesu Kristo. Ukafanye agano nami Jehova, ukafanye agano nami siku hii ya leo katika jina la Yesu. Mimi na uzao wangu tukuabudu wewe, mimi na uzao wangu e Bwana tukuche wewe kila saa, kila wakati, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Baba, fanya agano siku hii ya leo, agano lako e Bwana, agano lako Jehova likadumu, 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 likadumu katika jina la Yesu. Agano lako Jehova ukafanye sasa, ukafanye e Bwana, ukafanye hilo agano lako kwa familia yangu, kwa uzao wangu wote, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Baba, fanya agano, fanya agano leo Bwana.
In Jesus' name. Thank you.
Amen.
Inua mkono wako juu tumalize ibada.